Kama kiongozi wa serikali katika ukaguzi huu wa miradi ya maendeleo, kama wilaya inaonekana tunafanya vizuri. Nimpongeze sana mkurugenzi kwa sababu miradi mingi tunayokwenda tunakuta yuko katika hali nzuri. Jana tulikuwa Sunya, kituo cha afya, tumekagua barabara yetu, bado inaonekana yuko katika hali nzuri. Leo tuko hapa, lakini maendeleo yanaonekana ni mazuri. Ndio sababu nikasema supervisor wa hapa anafanya kazi nzuri. Tupo kwenye hatua nzuri sana. Changamoto ninayoiona tu ni katika upatikanaji wa pesa kwa ajili ya jengo hili. Tunaendelea kuiomba serikali tuongezee nguvu ili jengo hili badala ya kuendelea kuwa hivi lilivyo liende kwenye hatua nyingine nzuri zaidi, na ikiwezekana mwaka huu basi kazi hiyo imekwisha, watu wahamie kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za maendeleo. Ninaamini mkandarasi ukipata chochote jengo hili mwaka huu litakwisha.
Litaisha
Unategemea kutukabidhi lini kama mambo yataenda vizuri?
mwezi wa 8 mpaka wa 10.
Mwezi wa 8 hadi wa 10. Kwa hiyo ina maana tunachoomba tu ni serikali utaenda kuendelea kuzungumza nao kuona mahali gani kwenye maduhuli fedha hizi tuweze kupata namna ambavyo tunaweza jengo hili likakamilika. Tupo katika hatua nzuri sana na ninaamini tutakwenda vizuri. Tumeendelea kuangalia materials, matofali yanayokuja hapa yapo katika kiwango kizuri. Nondo zinazokuja tumeziangalia zipo katika hali nzuri. Kuna nondo fulani huwa zinakuja kwenye majengo haya zikiwa ukipima tu vizuri zilikuwa ziko brittle, zinakatika na zilikuwa zinatengenezwa na viwanda wakati fulani sio nzuri, lakini nimeziangalia hizi ziko vizuri na ninaamini kwamba na nyinyi mmezipima, hamwezi kutuangusha ikafika mahali jengo likatikisika.
Tumesha hapana, tumeshapima
Kwa hiyo ninaamini tunakwenda kwenye zege sasa. Hii mnategemea kuifunika baada ya muda gani zege upande wa pili?
upande wa pili wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Kwa hiyo ndani ya wiki moja naweza kumemaliza.
Tunamaliza ni siku 5 za kumwaga pale, lakini sasa hivi changamoto ni kokoto ambayo sasa zinatoka Dodoma au Morogoro, ila kutokana na hali ya hewa ilivyo nzuri sasa hivi nafikiri haitachukua muda.
Yeah. Yeah, basi ndani ya siku 5 kuanzia leo, kwa mfano kama wiki kesho ndio mnaanza, bado tuna siku 4 hapa katikati. Kama koto zinatoka Morogoro, zinatoka Dodoma, zitakuwa zimeshakuja hapa. Sisi tukuahidi tu ndani baada ya siku 3 4 tena tutakuja kuangalia nini kinaendelea. Kwa sababu kadiri jengo linavyozidi kwenda inabidi tupunguze muda sasa wa kuja kutembea. Na tunazidi kuongeza mara nyingi zaidi kupita ili swali likiharibika tulijue mapema kabla halijaenda mbali sana.
Sawa sawa.
Lakini vile vile tuhakikishe kwamba unapoenda kuleta certificates zako tuwe na uwezo wa kuzifuatilia nyuma kujua namna gani zinaweza kutekelezwa mapema ili tusisimame mahali.
Sawa sawa.
Kwa hatua hii tuliyofikia, jengo hili kisimama patakuwa ni mahali hatari hata kutunza majambazi hapa. Ni vizuri kaendelea liishe kwa sababu lina mahali vyumba vinaonekana sasa. Mtu anaweza akajificha hapa usiku na tusi. Kwa hiyo tunafikiri tu ni vyema likaenda hadi mwisho, tufike mahali kwamba halmashauri wamehamia hapa na maeneo ya Kiteto sasa yaonekane kuna maendeleo makubwa.
Asili.
Sababu kila nikiangalia hapa kama mji wetu utaongezea kuja kwenye jengo hili, maana yake patakuwa ni mahali pazuri sana.
Sawa sawa.
Ninaamini labda kama Dede una neno lolote la kusema.
Mimi sina la kusema, yote naona umeyaongea.
Yeah.
Kubwa ni kama uliolisema, ni wenzetu tu wa hazina. Hasa kubwa kwenye mtiririko wa uletaji wa fedha. Tutaangalia kwenye bajeti ya mwaka huu tunaokwenda, kuna halmashauri zingine wameendelea kuzitengea fedha, lakini kwa mimi walikuwa hawajanitengea fedha. Lakini ingawa tumekuwa tunalifuatilia hilo. Lakini wale waliotengea fedha wao ni mwaka wa pili saa hizi, hata kiwanja cha kujenga bado hawana. Kwa hiyo nataka kuomba tu hao wenzetu wangetuongezea nguvu zaidi kwa sisi Kiteto, tukaweza kumaliza sisi kwa sehemu iliyobakia, baada hapo wanaendelea na zile halmashauri zingine.
Yeah. Nashukuru.
Kwa majengo kama haya, hao ndio tunatoa mbali, lakini mafundi wengine wasaidizi tunapata hapa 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 Kiteto. Ni kama alivyosema tu mkurugenzi kwamba tunahitaji nguvu zaidi ya kipesa tu, zaidi ya pale nafikiri hakuna zaidi. Yeah.
Mkandarasi wanasema kwamba kipaumbele cha watu watendakazi hasa ni watu wa Kiteto, kwa maana waje wafanye kazi wanufaike na hii kazi. Hebu tuwaambie wanaofanya kazi ni watu wa Kiteto au labda wengi ni kutoka nje, au unalizungumziaje?
Kwa ujumla ni watu wa Kiteto, hasa kwa wasaidizi. Kuna wataalamu kama mafundi nondo hatuwezi kutoa kupata hapa, fundi seremala ambao wenye uzoefu wa majengo kama haya, hao ndio tunatoa mbali.
Lakini mafundi wengine wasaidizi tunapata hapa hapa.